Ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuufahamishe umma, tuufahamishe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuifahamishe dunia na pande zake zote kuu, tufahamishe mabara yote saba ya ulimwengu, tufahamishe Ulaya, nchi za Arabuni, nchi za Asia na nchi za Afrika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu, lakini pia amemuumbia na tabu zake, na miongoni mwa tabu kuumwaumwa. Sasa enzi na enzi za mababu zetu ilikuwa ni kutumia dawa za asili, dawa za mitishamba. Dawa za mitishamba ni chakula, lakini pia mbali ya kuwa ni chakula, pia hazina side effect. Hata kama haijakutibu haikuachii ziada mbaya katika mwili wako, haikuachii ziada mbaya katika mwili wako. Sasa basi, kituo chetu kinaitwa Sunnatu Saidaliyatu Rahman, ambao sisi tupo Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana. Tuna formula nyingi za dawa za miti shamba. Hapa kuna dawa inaitwa Alqawiyu, Nadhifatun, Alkubra, Mathna, Maulida, Dhufu Jinsia, Tilatu Alfunun, Inzali na Hurufu Mbaham. Dawa hizi takriban 2, 4, 6, hizi zote hizi ni dawa zinazohusiana na kiumbe mwanaume. Yaani tatizo lolote linalohusiana na mwanaume, dawa zake hizi hapa. Kuna dawa za mwanaume asiochupa na kuzalisha. Hapa kuna dawa za mwanaume ambaye mbegu zake haziko hai, kuzifanya kuwa hai. Hapa kuna dawa za mwanaume ambaye akienda shughuli yake anakuwa mlegevu mlegevu. Hapa kuna dawa ya mwanaume ambaye maumbile yake madogo, membamba, mafupi. Lakini hapa kuna dawa ya mwanaume asoweza kurudia tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ni ibada adhimu na haya ndo maisha. Ukisikia maisha kufurahia uvulana wako, basi uwe baba unayejiweza. Hizi dawa hizi zote ukizichukua, matatizo yote yanayofungamana na baba, sijui kwenda haraka, inshallah hapa utapata usalama. Kwa hiyo dawa hizi, mwenye tatizo la kina baba, dawa zenyewe zimetengenezwa na shekhe vile vile. Dawa zenyewe ndani yake ziko za suna vile vile. Dawa zenyewe vile vile zinasomewa na dua vile vile ndani. Usikose dawa yako, usikose kabisa dawa yako hizi hapa. Lakini pia hapa kuna dawa ya wale watu ambao wana miili mikubwa, vitambi, uzito mkubwa. Weight ikiwa kubwa inaleta maradhi ya saktatu dimaghia, inaleta maradhi ya kiharusi, maradhi ya stroke. Lakini pia uzito mkubwa unapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo mtu ambaye ana uzito mkubwa, ana tumbo apendi, hasa kina mama, baba ana kitambi na wewe mama una kitambi, haipendezi, na kitambi cha wanawake ni sumu. Kuna dawa inaitwa Adaqun na Asiman na Hububia. Huyu ni mkombozi wako, na maradhi mengi yanaondoshwa pia vile vile kwa kutumia dawa kama hizi. Hii inaondosha pia sumu mwilini. Lakini dawa namba 2, kuna dawa za arthritis, matatizo ya magoti, matatizo ya mgongo, matatizo ya mifupa, pingili. Kuna dawa inaitwa Iqama nzuri, wale wanaokaa sana ofisini mpaka pingili, hata kama umeambia imesagika, haina ute. Umeona hapa imechorwa picha ya mgongo. Hii dawa nzuri yenye mtamba ndani yake. Na dawa nyingine yenye shairi ndani yake inaitwa Tarakia na Jawarihia, dawa nzuri ya kuchua, kupunguza maumivu sehemu hizo. Usikose tafadhali hizi dawa hizi. Kama una matatizo haya ya pingili usikose. Hapa chini hapa kuna dawa zingine tunaoneshwa. Kuna dawa inaitwa poda na kuna maulida na kuna anjabati.
Wale kina mama ambao vizazi vyao haviko makini, vinaporomosha kila saa. Lakini pia mayai hayamei, mayai ambayo hayarutubiki hata yakikutana na gameti ume, periodi zisizokuwa na mpangilio zinatoka tu au hazitoki. Basi hizi ni dawa za uzazi hizi tatu kwa ajili ya kina mama. Lakini matatizo bana ya kifua kisichosikia dawa na mafua, dawa hii inaitwa Tuka, tuliitengeneza kipindi cha corona, na dawa nyingine inaitwa Swadiria. Hizi hapa bwana, hata uwe na kifua cha mshipa zimetibu watu wengi sana, au mafua yasiyosikia dawa ya allergy. Inshallah hizi ukitumia utapata nafuu. Lakini sasa kuna maradhi mengine. Maradhi haya mengine ni maradhi ya mgoro, hemorrhoid. Mtu ana maradhi ya mashakir albawasir, akijisaidia hutokwa na damu kabisa, anatakiwa atumie dawa hii. Lakini saa nyingine mgoro unasababishwa na vidonda vya tumbo, ulcers chronic. Kama sababu ni hiyo, au kuna mtu ana maradhi ya vidonda vya tumbo, dozi yake ni hizi dawa tatu, ambao kuna mradhu batnia, kuna fil mi'da, alafu kuna majmua albutun. Hizi dawa hizi tatu ni mkombozi kwa mtu mwenye matatizo yale ya tumbo. Lakini akiwa amepata bawasiri kwa sababu ya ulcers, anapata maradhi ya saratani, anakuwa na kensa. Kama ushaanza kupata vimelea vya saratani, kuna dawa inaitwa Minsayya Asqam na Juruhia. Hizi ni kwa ajili ya kensa, lakini hizi zinacheza na saratani zote, iwe saratani ya titi, iwe saratani ya damu, iwe saratani ya hemorrhoid, iwe prostate cancer. Inshallah hizi zitakusaidia kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo dawa za saratani zipo, dawa za madonda ya tumbo zipo, na dawa za bawasiri pia zipo. UTI sugu, uchafu wa mkojo, kuna dawa makini inaitwa Tahlilul Bauli. Hii inasafisha, mnajua wote siri ya mkunde kunde ukichanganywa ndani yake. Lakini pia kuna dawa hapa za mtu ambaye tayari ashakusha kupooza. Kuna dawa inaitwa Shullat, kuna Shalali, kuna Hulqum, kuna Minfauj na kuna Saktatu Dimaghia. Hizi dawa hizi ambazo ni tano, pisi tano, mama yetu, dada yetu aliopooza, alopata maradhi baridi ubavu wa kulia au kushoto au kipande cha chini au mikono au mwili mzima, kuna dawa za kusugua, kuna dawa za steaming za kujifukiza na kadhalika. Hizi dawa hizi akitumia ni mujarabu kabisa kabisa. Kuna maradhi siku hizi yana trendi na yanasumbua na yanatunyima utamu wa maisha, na kila mtu mzima mara nyingi anayo maradhi ya diabetes, amradhu sukarun, maradhi ya kisukari. Ni maradhi mabaya, ni maradhi ambayo kongosho imedhoofu, imekufa, haiwezi ku resistance chochote katika chakula. Kuna dawa inaitwa Shajaratan Yaqatin na dozi yake ni chupa tatu. Chini yake kuna dawa ya poda inaitwa Mradhu Sukar, karoti poli iliyochanganywa na baadhi ya vitu muhimu sana. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini baada ya hapo kuna dawa muhimu sana, na hayo ni matatizo ya presha, moyo wenye tundu, moyo mkubwa, moyo uliozungukwa na mafuta. Kuna dawa inaitwa Qalbun Maridh na kuna Majmua Alqulub na Fuadaka. Hizi zote kwa mtu mwenye matatizo yote ya moyo, iwe presha iwe nini, tumpatie dawa hizi, atakaa sawa insha Allah. Lakini pia kuna kesi ya kiume, kuna kesi ya kiume, maradhi ya majini, maradhi ya mashetani, maradhi ya uchawi, maradhi ya hasadi, maradhi ya giza. Haya kwa sababu yana matatizo na yanasababisha maradhi yote niliyoyataja. Dawa zake ni pisi 10. Ukipata hiyo dozi inshallah, hata kama hujapata visomo utakaa sawa. Dawa zake, kuna dawa mpya inaitwa Riha Tayyiba, dawa mpya, fusho zuri lenye kunukia, kiboko ya jini mahaba. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa Kaini Misar. Kaini Misar ni jini la Kiyahudi ambalo liliuliwa na jini mmoja anaitwa Samhaj kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa hii Kaini Misar ina ile miti mikali, ina mti mkuu, ina muavi, sawa, ina mbaazi, ina miti mikali kwa ajili ya kupambana na kuweka kinga zaidi. Lakini kuna Wikayatul Jinni, Kuna mukhallatun, kuna barkal had. Barkal had ni moja kati ya dawa za Kiarabu lakini imechanganywa sana. Lakini kuna ibtalu sihir, kuna dhihabu rijsa shaitani, kuna sihiru ya ashqiyu bukhur, sihiru ya ashqiyu poda, kuna sihiru ya ashqiyu masaji. Kwa hiyo kuna mafuta makali hapo, kuna dawa za kuoga, kuna za kupaka, kuna za kujifukisha, kuna za kunywa. Hii midawa yote hii ukitumia unapandisha, utakuwa upandishi tena. Unalia ovyo, utakuwa ulii tena. Una mandoto mabaya na ukiziweka tu nyumbani mwanga haji tena hapo. Sawa eh? Lakini pia maradhi ya fibroids, uvimbe kwa kina mama ndani ya mfuko wa kizazi, nje ya mfuko wa kizazi, unaosababisha kensa ya kizazi. Dawa zake ni tatu. Kuna atikun, kuna mwili ya sahal, lakini kuna mamluatun. Hizi dawa hizi tatu hizi, yule mama ambaye ana uvimbe tumsaidie, anaweza akapona kwa asilimia kubwa bila operation, bila amalia, na wengi wamesaidika. Kwa wiki mara tatu. Ukiomba msamaha ndo unaambiwa laki. Wengine wanakufa tu kwa umaskini kwa sababu hiyo hela hamna. We kila wiki laki na 80, wakati mwezi mzima uishiki. Hatari kweli kweli. Sasa mitishamba haijatusahau. Kuna kama mafuta yaka nimekaboresha, si mwingi wa ufundi. Huwezi ukatibu figo Sheikh mpaka utoe sumu. Dawa ya kutoa sumu ni hivi sasa ni mchanganyiko wa mafuta 6 makali mno, lakini nakutajia matatu na hekima zangu. Mafuta ya kwanza Kusti oil, mafuta ya pili Union oil, mafuta ya tatu Black Seed oil. Mafuta ya habasoda na kusti na Union, hivyo vitu vikikutana, hata iwe ni sumu ya nyoka. Wewe unaitibu figo imejaa sumu, haiwezi tena kuchuja, imeshaminywa na miarobaini na midawa michungu na mikemiko mingi, ishakwisha hiyo. Hiyo bila kuisafisha hiyo, ndio unakuta dawa za figo zinadunda zote. Kwanza isafishwe. Haya mafuta hatari sana, yani hatari kweli kweli. Na unashangaa unaweza ukayatumia mafuta matatu haya, mafuta 6 haya, mambo yako yakawa super sana. Kwa hiyo mafuta haya ya azait mujarrab tukishachanganya, tunachukua na mmea kama anana au mshwiza. Mshwiza vinachanganywa vitu hivyo, hatari sana. Hii ni kwa ajili ya kuitibu yani figo kwa one time. Ile figo inawekwa sawa, inaua wadudu wote. Alafu maumivu na kujaa tumbo na kutafuta njia za mkojo utoke, inachanganywa na dawa yenye majani 8 au mizizi 8, akiwemo mremela, ikiwemo avocado, ikiwemo mwegea, ikiwemo alkasusi, ikiwemo. Hatari. Kesi yoyote ya tumboni hivi hapa. Wagonjwa wa figo mko wapi? Njoeni. Hizo gharama zake itakayokusaidia haifikii hata robo ya gharama ulioenda maskini kufanya dialysis, na wewe una uwezo. Kwa hiyo kwa dialysis nenda, alafu njoo utumie hizi dawa. Sawa eh? Kwa sababu joto kama hili mtu wa figo haruhusi kunywa maji, ukinywa ndio unachangulia kaburi hivi. Na kunywa virobo tu. Kwa hiyo dawa za kiasili hizi tunazo. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama amekizungumzia sana kitu kinachoitwa habasoda. Kitunguu kimetajwa sana. Kitunguu kinatibu maradhi 40 kama hujui. Mafuta ya kusti habari yake nzito. Tunaishiishi tunauona mkusti sehemu hujui kwamba ile ni dhahabu. Unaokoa uhai wa mtu kwenda kaburini sasa hivi. Ndio maana nikachora tumbo kubwa. Basi mtu huwa nikimpaga dawa hii naambia wewe una tumbo kubwa. Haya, nakubashiria tumbo hilo shako. Sasa ukijua ni hatari. Yaani katika hizi tatu nikikupa moja tu wewe mzima. Biidhnillah. Iwe tu ahadi ya Mungu ishafika. Lakini kama haijafika utakufa kwa mengine, sio ule ugonjwa. Hatuigizi katika maradhi. Mtu mmoja asema, Othman Michael bwana, kila siku ana dawa mpya. Si mtu mtafiti, wewe si umekaa tu ushughulishi bongo lako. Sisi kila siku tunaenda mbio, tuna search Google, tunaangalia vitabu, tunafuata wazee. Sisi wenyewe tumetokea kwenye miti huko Tanga kuna miti, unaona mchezo. Mimi mpaka nakuwa najitambua miti ya asili tu. Sijui Tanga kuna ugonjwa utaumwa afu usijue dawa yake.
Wewe Tanga kuna dawa mpaka ukiumwa na tumbwa zinaitwa tonsils. Tonsils za leo zinaleta homa. Sisi tuliumwa na zile tonsils, mtu unavimba uso wote. Dawa yake mpaka unaenda kulia chooni. Ushawahi kuona dawa hizo? Unaenda kulia chooni au unakulia kwenye goti. Namna hii. Anapiga vitu. Kuna dawa mpaka ya kwikwi. Unaenda kwa famasia unachomwa sindano za Cristapeni au chloroquine. Mguu utaka kupooza maumivu yale. Tunatibu. Unatibu na chupa, ile chupa tu ukiipitisha hivi ndio ushakuwa mzima. Una vidonda vya koo, vidonda vya pua. Unachukua chupa tu ile unapuliza. Si ndio hivyo mzee? Ukifanya hivi ukipuliza kwa ile chupa we mzima. Kuna dawa ya mkojo, kikojozi. Japokuwa hii anana hii pia inamtibu mtu mwenye kukojoa kitandani. Enzi hizo unaambiwa kakojolesi hapo. Huyo sio kikojozi tena, au kakojoe juu ya mti. Unapanda juu ya mti, mambo yameisha. Mambo yameisha. Hizi tonsils zimejaa, ambia kale jalalani. Achukua chakula chako na kajalalani, ukila kesho zimekauka. Nenda toi, unaenda zishakauka. Kuna ugonjwa unaitwa huho, macho yamevimba. Macho yamevimba hatari. Umande tu wa asubuhi shehe wangu. Ule umande wa asubuhi cha we mzima. Huku Bongo una dawa hizo. Mwezi mzima huendi hospitalini, unavaa miwani nyeusi kama jambazi. Nini? Ah, Sheikh mambo safi miwani, abna macho, macho, Sheikh, macho. Uangalie mwanga. Mtu kakufanyia hasadi tu mbe, bwana kamuohoe huyo. Unamshika, bwana wewe nawe uambiwi. Ndio kishapona huyo. Ndio kishapona. Na sio dawa za imani, sijui kiungulia hii. Ah, dawa zake nyingi sana hizo. Dawa nyingi tu. Na hivyo hivyo opposite yake, kuna baadhi ya mambo unapata maradhi hapo hapo. Mtu anatoka ile sijui ndo wanaita nini ile. Damu puani ile. Damu acho, yani nguo lile, nguo kongwe anachomewa, wanaita kumbi, manzara ile. Ule moshi akishajifukiza mzima. Kule kwetu kuna muogo unaitwa tandika, yani sio tandika hapo. Muogo huo na ukila unajitandika kweli unakufa. Kuna unaitwa ponjoo. Hatari, sijui mbaika, sijui nini. Yaani ukila we safari. Lakini dawa yake nguo chafu tu. Una ile mzima. Sawa. Unajua meno yale yalopandana, kuna watu wana meno yamepandana hata hapendezi. Ilikuwa mwiko tu ule she, unachoma jikoni afu unanyoshia lenye wewe unaenda wapi narudi? Swalo ala nabii. Wewe unaona mchezo? Linarudi lile. Wewe leo hii umekuwa kama ngiri moja limebeba hapa, hata ukicheka na maana unaona noma.
Sadu, umesikia?
Umeona sasa? Lile takiwa linanyoshiwa wewe huko huko ulikotoka mzima. Si tulifundishwa mpaka dawa za kumkamata mchawi. Dawa za kumkamata mchawi hivi hivi. Anakamatwa. Siku moja usiku hapa ilionekana mauzauza, mkasema kama vipi tumkamateni. Kama mmemwona mtu kapita anakamatwa. Na ukisikia huku sijui mchawi kakamatwa kadondoka huku da, ndio hizo hizo dawa. Na nikiamua sasa hivi nasema, yani mkisema su nasema utaona mpaka kesho kimewaka. Wanakamatwa kiulaini. Kiulaini. Sasa unasema kila siku ana dawa mpya, unakijua kichwa changu mimi? Kichwa cha jini hichi. Nilikuwa tunasafiri na rafiki yangu Sheikh Sabasi bin Kubra. Tunaenda zetu Zanzibari. Wakati tuko pale Julius Kambarage Nyerere, sijui kagusa nini bwana. Sijui kagusa nini. Alipofika pale akasema katika dawa zake anapenda kutoa mifumo ya magari. Kaambia hapo umeuliza muogo kibada. Alimpa falsafa za magari mpaka kashangaa. Kila tunachogusa nampa falsafa. Tulipoingia ndani ya ndege nikamwambia ngoja kwanza nikuhadisie sasa ndege ni nini.
Nikaichambua ndege mpaka kupaa mpaka urubani mpaka hivi. Akasema we vipi? Nikamwambia nipe chengine. Nipe chengine nikusimulie. Sawa eh? Sisi tulikuwa tunajua kwamba inna ma'arakata al-yawma ma'arakata al-ilm. Vita vya kileo ni kusoma. Kwa hiyo kila tulichokuwa tunakiona kinafaa kusoma, si tunasoma. Kwa hiyo hata hii mizizi hatujadandia gari kwa mbele. Tunaijua kweli kweli, wewe ndio usojua. Lakini familia zetu alhamdulillah tunaziponyesha. Sisi wenyewe tunapona. Kama Sheikh Othman Michael. Sheikh Othman Michael ana mke zaidi ya mmoja, wala hakuambiwa ngapi. Sawa eh? Na ni yeye Allah sheria zake. Lakini ingekuwa inaruhusiwa kuoa wake 10, mimi mmoja hapo. Kwa hii mizizi hii natisha. Hapana kijana kama mimi kuwa mzee, ili iweje? Hakuna hiyo habari hiyo. Tumeelewa vizuri eh? Hakuna hiyo habari. Au kwa hapa nilipo, sio tatizo la moyo, sio tatizo la nini, yapo maradhi. Yako maradhi. Kwa hiyo tukitumia sababu hizi tunakaa. Yaani ukipiga hapa, yaani ukipiga hapa sindano kupima, umu ukuti UTI, ukuti sijui kitu gani, ukuti nini wala nini. So unakula fresh muda wote. Si ndio ulipo kilingeni? Hapo ulipo wewe unapinga tu kila siku na dawa mpya, unatembea na UTI zako zimekuja. Zimekuja. Kwa hiyo tiba, hebu tuachieni hii sehemu. Sio kila kitu tu una radi, mambo mengine si bahari zako hizo. Hebu tulia kidogo. Tunakuja tena. Kwa hiyo hapa ni akbadun. Mambo ya figo haya. Mambo ya figo. Wewe piga kelele, wenzio tunaishi mjini. Tunaishi mjini kwa halali. Wewe si unakula hela za msikiti, hela za Waislamu, ujishughulishi. Kimwona mwingine anajishughulisha kelele nyingi, una mpango. Una mpango shehe wangu. Haya tumesema hapa uvimbe. Shatuharibia muda wetu. Sawa eh? Hapa tumesema figo. Hapa bwana kuna dawa amazing. Kikojozi kitandani. Awe mtoto mdogo awe mtoto mkubwa. Lakini wasila fahami, matatizo ya kusahau pamoja na kumbukumbu na akili zilizostopika. Mtu anahifadhi juzu mbili mwisho haziingii. Matatizo hayo ya ufahamu, dawa yake iko. Baada ya kusema hayo, dawa za kumalizia malizia hapa, kuna dawa muhimu sana, na dawa hii inaitwa Majmua al-Amradh. Hii kwa ajili ya wale ndugu zetu wale walioathirika na maradhi ya kifafa, kuongeza siku za kuishi, kusafisha damu kwa haraka, kupandisha CD4. Na majani mawili tu amazing sana, muhimu sana, yatumike. Lakini pia hapo hapo watoto ambao hawana afya vizuri, wamekosa lishe, wanatumia afya tilabidani, hata mtu ambaye hana nguvu. Lakini pia asiokuwa na nguvu, tunarudia tena miyahil haya, maji mazuri haya. Haya maji haya miyahil haya, habari zake mzito. Hata hapa ninavyozungumza nitamani kunywa. Yaani haya ukinywa unakuwa una strong tu mwili. Yanaboost kila kitu, mpaka macho yanakuwa mapya, mpaka mambo mengine yanakuwa mapya. Maji ya uhai. Haya tumeyaita maji ya uhai, tumeyashabihisha na maji Dhulqarnain na Zaina Khadhiri walioyatafuta maji ya uhai. Yaani kuna dawa hatukuziita hivi hivi tu kuropokwa, kama hii shajaratan yaqatini. Shajaratan yaqatin tumefanya tu istimbata, lakini shajaratan yaqatini umetajwa katika Safat, ni tunda ambalo tunda lake likiwa changa unakula, likiwa limekomaa unakula. Na tunda hilo Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam alipotemwa na yule chewa, alioteshewa mti huo. Alikuwa yani kama mtoto anayezaliwa mgonjwa, hata mdudu akigusa ile ngozi yake itapasuka. Akaoteshewa mti ambao hauna harufu mbaya, lakini harufu yake nzi hausogelei wala wadudu, kumpa hifadhi. Lakini ile dede dede kusimama kupata nguvu, akawa anakula yale matunda yake, akapata uhai. Kwa hiyo tukasema mtu wa sukari tumpe shajaratan yaqatini. Kwa hiyo haya majina tumeita, lakini tuna sababu zake nyingi kweli kweli.
Kwamba hiyo dawa ni konki. Alafu kuna sharfu makani, sawa eh? Kuna utukufu wa sehemu, kuna utukufu wa hivi, kuna utukufu wa zama, kuna hivi. Kwa hiyo pia hii jina usishangae kuitwa jina la Qur'ani ikafanya jambo. Hapa tumeona taraqi hapa, taraqi siko kule. Qalla idha balaghat taraqi wa qila marraq, ipo kule taraqi ile. Sio kwamba imeitwa itwa tu ukajua imeitwa itwa tu, iko maana yake nyingi sana ndani. Kwa hiyo dawa ya mwisho iko hapo, inaitwa Ighmaiyu ya kifafa, nyingine inaitwa Dukhani kwa ajili ya nguvu, nyingine inaitwa Maslakul Hayati. Hizi kwa ufupi tumezionyesha, lakini ziko zaidi ya hizi. Namba zetu za simu ziko hapo zinapita, chukueni namba zetu alafu tuwasiliane. Lakini hii ni senta ya huduma za dawa mbalimbali. Baada ya hapo tuseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.